Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Lavalava na mzungu wake. Tunafahamu sasa hivi bwana Lavalava kaweza kupata zake mzungu na anakula naye bata kweli kweli. Inavyoonekana ni kwamba huyu mzungu bwana Lavalava kampenda kutoka moyoni mwake, lakini ndio hivyo, maneno ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Wengine wanasema kwamba huyu mzungu bwana ni wa Vingunguti Relini, wengine wanasema kwamba huyu mzungu ni wa Zanzibari, wanasema mzungu wa Buza. Kwa kila mmoja na majibu yake, kila mmoja na maoni yake kuhusiana na huyu mzungu wa Lavalava. Lakini ndio hivyo, Mange Kimambi bwana anaweza kukuletea ujumbe wa kwanza ambao aliweza kufunguka kuhusiana na huyu mzungu wa Lavalava, na huu ni ujumbe wake wa pili pia. Mange Kimambi ameweza tena kufunguka kuhusiana na huyu mzungu wa Lavalava. Huko kwa Juma Lokole wanasema hatimaye bwana kipofu kaona mwezi, hatimaye mwamba na yeye kaweza kuingia kwenye dimbo la mapenzi na mzungu wake. Mange Kimambi hapa anasema kwamba Lavalava pia apata tiketi ya kuondoka WCB kwa sababu wanaamini kwamba light kama isingekuwa SARAH basi HARMONIZE asingeondoka WCB. Kwa hiyo pia hata kwa huyu Lavalava pia Mange Kimambi anaamini kwamba kwa sababu Lavalava kapata mzungu basi inaweza ikawa ndo tiketi yake ya kuondoka WCB kama ambavyo ilikuwa kwa HARMONIZE baada ya kumpata tu SARAH. SARAH kipindi HARMONIZE anataka kujiondoa WCB, basi SARAH aliweza kusimamia malipo yote na kila kitu kikaenda sawa kabisa. Ndio maana mpaka leo HARMONIZE anamshukuru sana SARAH kwa sababu aliweza kumshika mkono kwa kiasi kikubwa kipindi anatoka WCB. Kwa hiyo Lavalava pia watu wanaona kwamba huyu mwamba bila kushikwa mkono kuchomoka WCB itakuwa ni kazi, kwa sababu atapata wapi milioni zaidi ya 600 ili kuweza kuwalipa wale miamba. Na mziki wake ndo huo. Watu wanasema kwamba hajulikani duniani wala mbinguni. Mwijaku anasema Lavalava nyota yake kidogo ni ya punda, kujulikana kwake inakuwa ni shida sana. Sasa hapa Mange Kimambi anasema kwamba Lavalava naye apata tiketi jamani ya kuondoka WCB. Huyu naye kapata mzungu. Anasema sasa hivi analipa deni la WCB anasepa. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema ila shida hivi kwamba ila shida hivi havina adabu. Kimama cha kizungu kina enjoy, hakijui kinapendwa ili kilipe deni. Unaona bwana. Anasema ila shida hizi hazina adabu. Kimama cha kizungu kina enjoy kinapendwa, lakini kumbe akijui kinapendwa ili kilipe deni la Lavalava aweze kutoka WCB. Lakini sio kila mzungu jamani sio kila mzungu ana pesa. Kuna wazungu wengine ambao maisha yao ni ya kawaida tu na hata pesa ambazo utataka labda kwa kipindi hicho akusaidie kuanzia labda hata milioni 100 na kitu, inakuwa ni kazi kwelikweli kukupatia. Kwa sababu kwamba dada Mange huyo demu anakaa Zanzibar, hana hata hizo pesa, yupo yupo tu kichafu. Jamani, kwamba bwana huyo dada anakaa Zanzibar, watu washamjua tayari kwamba bwana huyo dada anakaa Zanzibar, hata hizo pesa ambazo labda jamaa Lavalava anahisi kwamba atapata, basi huyu hapa anadai kwamba sio kweli. Kwa sababu kwamba kimama hakijui kinapendwa kwa kulipa deni. Mange Kimambi amenichekesha. Kwa sababu kwamba aende kwa step. Jana nimemuona Swaiba wako ICU, walikuwa wanamhoji kawa kwamba jana nimemuona Swaiba wako ICU walikuwa wanamhoji kawa manga mjusi. Anasema tulikubaliana hatumpi airtime humo, ndio maana nimembumba mbumba. Sijui ana maana gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada sio mtu mzima jamani, mpaka kumuita kimama, anaonekana ni mdogo sana. So huyu hapa anasema kwamba huyu mdada si mtu mzima kivile kama ambavyo watu wanawaza kwamba eti ni mdada mtu mzima sana, mpaka watu waanze kumuita mama. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mkipataga nyinyi wazungu ni mapenzi, lakini wakipataga wenzenu ni wanalipiwa madeni. Kwamba bwana Mange Kimambi alipopata mzungu yeye ni mapenzi ya dhati, lakini wengine wakipata wazungu wanasema wako pale kwa sababu ya kitu fulani. Kwa sababu kwamba sasa akiondoka anaacha muziki au hapo kwenye lebo kubwa hasikiki, sembuse awe solo artist. Yakaja akasema acha aondoke kwa Diamond Platnumz, wananyonywa tu hawa watoto. So hapa anasema kwamba Lavalava ni bora tu aondoke kwa Diamond Platnumz kwa sababu kule hakuna chochote anachoambulia tofauti na kunyonywa tu. Huyu akaja akasema kwamba we Mange Kimambi, mbona unakipenda kibabu chako vile kinakupa maisha luxury huko USA. Anasema kwamba na hapa duniani kwa ujumla kila mtu anapambane na gunia lake bwana. Huyu akaja akasema kwamba fiansi wa Mange Kimambi hata sio mbabu. Mange Kimambi ni ana miaka 42. Huyo baba sidhani kama hata kapita miaka 50. Huyu akaja akasema kwamba my point is, hata kama ni kijana, kama angekuwa hana hela Mange Kimambi asingekuwa na huyo mzungu. So kila mtu afanye anavyotaka ye mwenyewe. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema bora aondoke, anakwamisha vitu vingi sana pale. Yakaja akasema kwamba sema Lavalava nyota hana kabisa yani. Mwamba hata kama apigane vipi nyota hana kabisa. Kwa sababu kwamba huyo mwimba kaswida anaenda wapi jamani? Yakaja akasema kwamba bora lakini alikuwa kama mkiwa Wasafi, mtoto anaonekana Mbosso tu. Yakaja akasema kwamba alipe tu, tupo pale tumekaa. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.